Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 21 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema mwili wa rasi wa Kilimanjaro waagwa, umeainisha upekee. Mwili wa rasi wa Kilimanjaro wa agwa, lakini umeainisha upekee. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Nipashe ni rais wa Guinea Bissau kuzuru nchini siku tatu kutembelea SGR. Huyo ni rais wa Guinea Bissau kuzuru nchini siku tatu kutembelea SGR. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 8 inasema kipindupindu cha ua wawili Lupaso Masasi. Kipindupindu cha ua wawili Lupaso Masasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe ni mauaji wenye ualbino. Waziri mkuu atangaza vita. Huyo ni Kassim Majaliwa atangaza vita wa mauaji wenye ualbino. Rasmi operesheni maalum kila halmashauri kuanza. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Mbowe Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki tatu wakitumia helikopta. Mbowe Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki tatu wakitumia helikopta. Lakini huko Maka joto laua mahujaji 900 kati ya mahujaji 800 kutoka Misri. Joto laua mahujaji 900 kati yao 800 kutoka Misri. Hilo ni joto huko Maka kwenye hija kwa mwaka huu 2024, joto likiwa kali huko Maka, zaidi ya mahujaji 900 kati ya 800 kutoka Misri wafariki kwa joto. Hiyo ni habari ukurasa 19 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi habari inayosema waziri apokewa na mabango ya kudai maji Dar es Salaam. Waziri apokewa na mabango ya kudai maji Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini huko nchini Kenya, maandamano kupinga kodi mpya Kenya yashika kasi. Maandamano ya kupinga kodi mpya Kenya yashika kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado mauaji wenye ualbino, serikali yajitia kitanzi upya. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya siku chache mtoto mwenye ulemavu wa ngozi albino kuonekana ameuawa. Sasa serikali yajitia kitanzi upya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini DC Ubungo apewa notisi kudaiwa shilingi bilioni 36. DC Ubungo apewa notisi kudaiwa shilingi bilioni 36. Lakini sababu za polisi kumkomalia Dr. Nawanda. Sababu za polisi kumkomalia Dr. Nawanda. Huyo akutwa na kashfa, alikuwa kiongozi wa mkoa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema mkakati kuhakiki usalama ubora wa vyakula vya mifugo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini viongozi wa dini wapewa maelekezo chaguzi zijazo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema watu 34 wamekufa nchini India baada ya kunywa pombe yenye sumu. Watu 34 nchini India wamekufa baada ya kunywa pombe yenye sumu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 10 ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Majira ni Kikwete afunguka. Kikwete afunguka, asema Rais Samia amemfunika. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete afunguka, asema Rais Samia amemfunika. Ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwenye halmashauri kuzidi kipindi cha uongozi wake. Lakini TANESCO nao watekeleza maelekezo yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema Rais wa Guinea Bissau kuanza ziara siku tatu nchini leo. Rais wa Guinea Bissau kuanza ziara ya siku tatu nchini leo. Lakini RC Chalamila atangaza msako wa waganga wa jadi. RC Chalamila atangaza msako wa waganga wa jadi. Ma-RC na ma-DC wakabidhiwa jukumu ulinzi wenye ualbino nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ma-RC na ma-DC wakabidhiwa jukumu ulinzi wenye ualbino nchini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Uhuru. Ndani ya gazeti la Uhuru ni anza habari ukurasa wa 5, wanaodaiwa tozo maegesho ya magari kusakwa kila kona. Wanaodaiwa tozo maegesho ya magari kusakwa kila kona. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 4, wabunge wampongeza Rais Dr. Samia kwa ongezeko la bajeti. Wabunge wampongeza Rais Dr. Samia kwa ongezeko la bajeti. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 15, DC Chemba atoa maagizo kwa watendaji wa vijiji. DC Chemba atoa maagizo kwa watendaji wa vijiji. Mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, serikali yatangaza operesheni maalum. Serikali yatangaza operesheni maalum. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kuhusisha vyombo vya usalama, lengo ni kutokomeza mtandao mzima. Viongozi wa dini, kimila na waganga tiba asili wapewa maagizo mazito. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Dr. Mpango akemea utoroshaji madini. Dr. Mpango akemea utoroshaji madini. Mamia wa muaga Dr. Nzunda. Mamia wa muaga Dr. Nzunda. Lakini wauzaji wa vinywaji feki wasakwa Kinondoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo asubuhi ya leo, kwenye habari kubwa ni Rais wa Guinea Bissau kufanya ziara Tanzania. Rais wa Guinea Bissau kufanya ziara Tanzania. Dr. Mwinyi, mila potofu za athiri wajane. Huyo ni Dr. Mwinyi asema mila potofu za athiri wajane. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele kuna habari inayosema Majaliwa awapa kazi MRC na MDC ulinzi wa maalbino. Kassim Majaliwa waziri mkuu awapa kazi maalum MRC na MDC ulinzi wa albino. Lakini serikali kuviimarisha vivutio vya utalii Songa. Serikali kuviimarisha vivutio vya watalii Songa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, na lenyewe linaanza na habari inayosema aliyefukuzwa kazi atumia fedha, vyombo vya habari kuichafua taasisi yake. Aliyefukuzwa kazi atumia fedha, vyombo vya habari kuchafua taasisi yake. Lakini wanufaika wa BBT wavuna ekari 620 kati ya 1772 za alizeti. Wanufaika wa BBT wavuna ekari 620 kati ya 1772 za alizeti. Na mradi wa JNHPP wafikia asilimia 98.1 kukamilika. Mradi wa JNHPP wafikia asilimia 98.1 kukamilika. Lakini mwisho wa mwezi huu itangaze uzalishaji wa umeme hadi kufikia megawati 705. Huo ni mradi wa JNHPP wafikia asilimia 98.1 kukamilika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele kwenye habari kubwa inaandika Dr. Mwinyi apongeza uhusiano wake Tanzania na UAE, yani Falme za Kiarabu. Lakini mauaji albino serikali ya charuka. Mauaji albino serikali ya charuka. Majaliwa atoa maelekezo mazito kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hiyo ni gazeti la Uelekeo. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa 3. Chalamila kusafisha wapiga ramli Dar es Salaam. Chalamila kusafisha wapiga ramli Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na serikali ya onya wezi kwenye matukio ya ajali. Serikali ya waonya wezi kwenye matukio ya ajali. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini rais wa Guinea Bissau ziara yake kuanza siku 3 nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa ni operesheni maalum kusaka wauaji wa albino. Hiyo ndio habari kubwa ukurasa wa 2, lakini ndio imechukua nafasi kubwa kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Habari Leo. Ni operesheni maalum ya kusaka wauaji wa albino, mpango akemea wachimbaji wadogo kunyang'anywa leseni. Lakini TASAF sasa kusaidia kaya zinazosimamiwa na watoto. TASAF sasa kusimamia kaya zinazosimamiwa na watoto. Wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao. Wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao. Hiyo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo tunaanzia kwenye gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma, linaandika Ndumbaro avibana vyama ukaguzi wa hesabu za fedha. Ndumbaro avibana vyama ukaguzi wa hesabu za fedha. Lakini Tanzania yapaa ubora viwango FIFA.
Tanzania ya paa ubora wa viwango FIFA. Lakini huko Simba, nyota wa zamani Luis Miquissone afunga vioo soka la Tanzania, ni baada ya kupigwa thank you na Simba Sport Club. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kambi mpya Yanga noma, kambi mpya Yanga noma. Lakini Luis Miquissone avunja ukimya Simba. Luis Miquissone avunja ukimya Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini wakali wa kutupia pointi kikapu. Gazeti lako la Mwanaspoti na kuletea wakali wa kutupia pointi kwenye kikapu. Lakini kesi za FIFA shida ipo hapa. Kesi za FIFA baada ya kutangazwa, timu kadhaa nchini kufungiwa kufanya usajili mpaka zilipe madeni ya wachezaji. Shida iko hapa. Hiyo habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za gazeti la Majira na yenyewe kwenye michezo linaandika Simba kutambulisha majembe ya nguvu 2024 2025. Hao ni Simba Sport Club kutambulisha majembe ya nguvu. Lakini Tanzania yapanda viwango vya FIFA. Tanzania yapanda viwango vya FIFA na TFF hatuhusiki na kundi la udukuzi. TFF hatuhusiki na kundi la udukuzi. Lakini hilo ni gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo, serikali ya vionya vyama vya michezo. Miquissone atoa ya moyoni Simba. Samatta ataja sababu za kustaafu Taifa Stars. Lakini huu mwaka yampa jeuri Dayo. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo, JKU Zimamoto nani kutawazwa ubingwa kesho. JKU na Zimamoto nani kutawazwa ubingwa kesho. Safisha safisha ya pamba moto Simba. Kundemba hadi Rocky zapigania robo kutoshuka daraja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania na lenyewe kwenye michezo ni TFF, Yanga bado hawezi kufanya lolote dirisha la usajili. Lakini yaliyomkuta Okra akiwa Simba yampata Yanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Na Simba pre-season huko Misri. Simba kwenda pre-season huko Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Nipashe, bodi ya ligi kuu kuja na dawa wamiliki wa timu zaidi ya mbili. Bodi ya ligi kuu kuja na dawa ya wamiliki ya timu zaidi ya mbili, pia kupiga stop tabia ya klabu kuhama makazi na umiliki ndani ya msimu mmoja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Simba yaanika sababu kumwacha Luis Miquissone na Kennedy Juma. Simba yaanika sababu ya kuwaacha Luis Miquissone na Kennedy Juma. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Uelekeo kwenye michezo ni Simba ya wageukia Mwape na Kelvin Kapumbu wa Zesco. Simba usajili mpya huu wa Mwape Kevin na Kapumbu wa Zesco. Lakini Mangungu amvuta Kailima Msimbazi. Mangungu amvuta Kailima Msimbazi. Yanga na Mamelodi za mgombea nyota wa Orlando. Yanga na Mamelodi za mgombea nyota wa Orlando. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Amoa apewa thank you na Azam FC. Huyu ni nyota wa Azam FC apewa naye thank you ni Amoa. Lakini huko Euro, Ujerumani yatinga 16 bora Ulaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.